Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na listi ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka jana, na tumeona kwamba wasanii wengi sana bwana wamekuwa wakimzungumzia HARMONIZE kwamba amefanya vizuri katika social media tofauti tofauti, platforms tofauti tofauti. Kwa hiyo katika interview za watu wengi sana wamesema kwamba HARMONIZE amefanya vizuri sana kwa mwaka 2022, tokea mwanzo alianza vizuri na mwishoni pia amemaliza vizuri, kwa sababu mwanzoni tuliona bwana HARMONIZE alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wanazungumziwa sana, hususan kipindi hicho alikuwa ana date na Kajala. Nadhani unakumbuka kabisa balaa la HARMONIZE, kila siku ilikuwa ni drama, kila siku ni yeye ndo anazungumziwa mitandaoni. At that time alikuwa akidate na Kajala Masanja, lakini baada ya kudate na Kajala tukaona tena HARMONIZE akabadilisha kidogo upepo, akawa anaachia ngoma back to back, matukio kwa wingi, akaenda kufanya tour Marekani kwa muda wa miezi mitatu. Alivyorudi akaachia album online, and then alivyorudi mwishoni mwa mwaka huu mwaka 2021 akafanya listening party ambayo pia ilikwenda poa, na mauzo ya albamu yake ya High School yamekuwa ni moja kati ya album ambayo imefanya vizuri zaidi, kwa sababu ukiangalia streams za Alikiba katika albamu yake ya The Only One King na za High School ni tofauti kabisa. HARMONIZE anakimbiza kuliko Alikiba ambao hao ndio wasanii wakubwa waliachia album kwa mwaka jana, mwaka 2021. Kwa hiyo HARMONIZE bwana kwa mwaka jana alifanya vizuri, yani wanasema kwamba aliupiga mwingi, na hata ukiuliza wadau pia, na sio tu kwamba ni wadau wa mziki, hapana. Unaweza siku hizi bwana, interview nyingi sana zimefanyika na wadau tofauti tofauti, hususan wa Bongo Movie pia wamepewa nafasi ya kuzungumza. Kama unakumbuka kuna interview ya Bibiana, moja kati ya wa bibi ambao wanaigiza katika tamthilia ambao ni namba moja hapa Tanzania, inafahamika kwa jina la Jua Kali. Bibiana bwana alifunguka kwamba yeye katika wasanii ambao anawafuatilia na anawakubali alikuwa ni HARMONIZE, hususan the way anavyokohoa na vitu vingine kama hivyo. Bibiana alifunguka hayo yote na tulizungumza katika channel yetu jinsi gani Bibiana anavyomkubali HARMONIZE. Lakini this time around bwana, kuna interview nyingine ambayo ime make headline huko mitandaoni. Hii hapa bwana si ni ya upande huo huo wa kuigiza, yani katika tasnia ya kuigiza Bongo Movie, lakini this time around ni katika upande wa comedy. Tunafahamu kwamba kuna wadada ambao wanafanya vizuri sana katika comedy, ambaye huyu hapa anafahamika kwa jina la Ebitoke. Ebitoke ni mmoja kati ya wasichana ambao wanafanya comedy au macomedian ambao watu wengi sana wanawakubali tokea alivyoanza career yake ya comedy mpaka leo hii amekuwa ni mmoja kati ya macomedian wa kike ambao wana follower wengi, wana fan base kubwa hapa Tanzania. Na this time around bwana Ebitoke amehojiwa kuhusiana na wasanii ambao wanahisi yeye kwa mtazamo wake, kwa sababu naye pia ni mmoja kati ya mashabiki wa mziki wa Bongo Flava, japokuwa ni mwigizaji wa comedy, lakini pia anafuatilia Bongo Flava kwa ukaribu, na amefunguka Ebitoke kwamba kwa upande wake yeye baada ya kuulizwa kwamba msanii gani amefanya vizuri au amepeperusha bendera hapa Tanzania, bendera ya Tanzania vizuri kwa mwaka 2021, ni mwaka uliopita. Ebitoke bwana amefunguka bila kusita kwamba ni Alikiba na HARMONIZE Konde Boy. Hiyo ni kwa mujibu wa Ebitoke, lakini pia vile vile akaongezea ukiachana Alikiba na HARMONIZE ambao walifanya vizuri zaidi kwa mwaka uliopita. Akasema kwamba pia Marioo alijitahidi sana, ni mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri. Na of course kuhusiana na issue ya Marioo bwana, pia watu wengi sana waliweka karata yao kwa Marioo wakidai kwamba Marioo ni msanii ambaye amefanya vizuri kwa mwaka uliopita, mwaka 2021, na pia vile vile mpaka kuna watabiri wa nyota wameshazungumza hilo wakidai kwamba HARMONIZE, Marioo watafanya vizuri sana kwa mwaka huu hapa 2022. Pia nilikuletea hizo habari kuhusiana na mtabiri ambaye ni Sheikh anafahamika kwa jina la Sheikh Sharif Majini, ambaye naye pia alikuwa akitrend kuhusiana na huo utabiri. So Marioo pia amefanya vizuri kama Ebitoke alivyosema, na sio tu Ebitoke, nilishazungumza pia mmoja kati ya mapresenta wakubwa tu hapa Tanzania anayetokea katika media ya Wasafi, Lil Ommy, naye pia alisema hivyo hivyo kwa takwimu zake, alidai kwamba Marioo ni mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri zaidi kwa mwaka uliopita, mwaka 2022. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen kwa upande huo. So Ebitoke aliongezea pia kwa upande wa wasanii wa kike, Ebitoke yeye alimtaja Nandy.
Katika upande wa wasanii wa kike ambao wamefanya vizuri kwa mwaka uliopita, mwaka 2021, Ebitoke yeye alimtaja Nandy kwamba amefanya poa sana kwa mwaka huo. So nataka umsikilize hapa yeye mwenyewe Ebitoke akiwa anazungumzia swala hilo baada ya kuhojiwa na kuulizwa msanii yupi ambaye amefanya vizuri na kutaja hiyo listi.
Fahamu Ebitoke mtu.
Kwa kutaja hiyo listi kwamba wasanii ambao kwa upande wake yeye ameona kwamba wamefanya vizuri kwa mwaka 2021.
Ongelea, sisemi kwa upendeleo wala kwa utimu wala kiunini. Mwaka jana aliyekimbiza ni Alikiba na Konde Boy, HARMONIZE. Hao ndio watu ambao wameikimbiza bendera ya Tanzania hivi. Tukikuja sana Marioo pia, Marioo pia.
So hii ni A-list ambayo wasanii walifanya poa mwaka jana.
Tukija sana na Nandy, yani unajua zile.
Fahamu.
So hicho ndo kitu ambacho Ebitoke bwana amesema. Hao ndo wasanii ambao wamefanya vizuri. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na maoni ya Ebitoke. Kiukweli watu wengi sana wamekuja kusupport kitu ambacho Ebitoke amekisema. Kwa mfano kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Binti Dot Mzungu amesema kwamba ni kweli kabisa Ebitoke amesema ukweli. Kuna mtu anaitwa Anna Sidat amesema kwamba ni kweli. Princess Saduku amesema kwamba ni kweli kabisa. Julieti Vemba 9 amesema kwamba kiukweli kama ameongea ukweli vile, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Aisha Siku amesema bwana huyu naye akwende. Kuna mtu hapa anaitwa Warembo wa Pwani amesema kwamba hiyo ni fact kabisa, yani ni ukweli 100%. So hayo ni jinsi watu walivyomkubali au wamekubaliana na Ebitoke baada ya kutaja hiyo listi. Lakini sio hao tu, kwa sababu comment bwana kiukweli kuhusiana na hili swala ni wengi watu wamekuja kuzungumzia. Kuna mtu hapa amesema, huyu hapa anaitwa Bestina 872 amesema kwamba huyu naye anataka atuchumie dhambi bure, maana tukimgeukia shetani mwenyewe atakaa pembeni, ila basi. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mage Hasara Hassan 01 amesema wenzetu wanaangalia mtu aliyefanya vizuri kwenye tasnia ya mziki kwa kuangalia vigezo gani, au wanaongea tu kwa passion ya hisia zao. Ameandika hivyo. Fogo underscore 25 amesema kwamba bwana Marioo ni msanii wa wapi kwani? Yeye ameuliza hivyo, amfahamu Marioo ni nani? Naima Juma amesema kwamba bwana sasa huyo kikojozi ajue nini kwanza, mtu mwenyewe kuongea hawezi. Kuna mtu hapa anaitwa Idaya Mataf amesema kwamba bwana yuko sahihi kabisa. Kuna mtu hapa anaitwa Official Wizi OTZ amesema kwamba kiukweli sasa Ebitoke ndo kasema nini? Mimi nikajua wamesema Afrima. Yeye amesema kwamba yeye amekuja kucomment hivyo. Ben underscore Silas amesema kwamba bwana hasa huyu hata kuongea hajui, mnamuoji wa nini? Yeye ameuliza hivyo. So hao ni baadhi tu ya maoni ya wadau huko mitandaoni. Kuna baadhi ya watu wamekuja wamemgeuka na kumsema vibaya Ebitoke kwa hiyo listi. Kuna watu wengi ambao wamekuja kumsupport na kukubaliana na kile kitu ambacho amekizungumza Ebitoke kuhusiana na hiyo listi ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2021. Je, wewe una maoni gani? Tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.